Taarifa kubwa kutoka kule nchini Ukraini, tunaambia kwamba droni za Ukraini zinazotumia teknolojia ya magharibi kushambulia ndani ya Urusi. Wanasema teknolojia pamoja na fedha za mataifa magharibi zinaisaidia Ukraini kutekeleza mamia ya mashambulizi ya masafa marefu ndani ya Urusi, licha ya wanachama wao wa NATO kukataa kuipa Ukraini ruhusa ya kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kufanya mashambulizi ya aina hiyo, hasa kwa sababu ya hofu ya kuongezeka kwa vita. Ukraini imeongeza mashambulizi yake ya masafa marefu ndani ya Urusi katika miezi michache iliyopita, ikiruhusu mfululizo wa ndege zisizo na rubani kushambulia maeneo ya kimkakati ya Urusi. Maeneo hayo ni pamoja na vituo vya jeshi la anga vya Urusi, bohari za mafuta na silaha pamoja na vituo vya kamandi kuu. Makampuni ya Ukraini sasa yanazalisha mamia ya ndege zisizo na rubani kwa mwezi na za bei nafuu. Droni za mbao. Francisco Serra Martins amesema kwamba mkakati huo tayari unaleta matatizo makubwa kwa Moscow, na anaamini ikiwa kutakuwa na uwekezaji zaidi, Ukraini itakuwa juu katika vita hivyo. Miezi 18 iliyopita, kampuni iliyoanzishwa ya Terminal Atomic haikuwepo. Sasa inazalisha zaidi ya droni 100 za masafa marefu za AQ-400 Cyclone kwa mwezi zenye kufikia masafa ya kilomita 750, yani maili 465. Kampuni hiyo pia hutengeneza mamia ya ndege zisizo na rubani za masafa mafupi kwa mwezi ambazo zinaweza kuruka mamia ya kilomita. Ndege hizo zimetengenezwa kwa mbao zinazokusanywa katika viwanda vya zamani vya samani nchini Ukraini. Sarah Mars, aliyekuwa ni mhandisi wa jeshi la Australia, alianzisha kampuni hiyo na mwanzilishi mwenza wa Ukraini, wakiunga mkono na wakiungwa mkono na fedha za Marekani. Ni mojawapo ya makampuni matatu ambayo sasa yanazalisha ndege zisizo na rubani nchini Ukraini kwa kiwango kikubwa sana. Ameelezea ndege zake zisizo na rubani kama ni fanicha ambayo inaruka. Inachukua kama saa moja hivi kujenga mbao la nje na nusu ya muda, anakuambia huo uweka akili memba, vifaa vya kielektroniki, mota pamoja na vilipuzi. Droni kama hiyo inagharimu dola elfu chache tu. Kinyume chake, kombora la ulinzi wa anga la Urusi linalotumiwa kuidungua linaweza kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. Kutambua ulinzi wa anga. Wanasema Palas, kampuni kubwa ya kuchambua data ya Marekani, ni mojawapo ya kampuni ya kwanza ya teknolojia ya magharibi kusaidia juhudi za vita vya Ukraini. Ilianza kwa kutoa programu ya kuboresha kasi na usahihi wa mashambulio. Sasa imeipa Ukraini zana mpya za kupanga mashambulizi yake ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani. Wahandisi wa Potes kutoka Uingereza wanafanya kazi na wenzao wa Ukraini, wameunda programu ya kuunda ramani bora ya kufikia lengo. Kampuni hiyo inaweka wazi kabisa kuwa haihusiki katika mashambulizi, lakini imesaidia kutoa mafunzo kwa zaidi ya raia takribani 1000 kwa Ukraini ya jinsi ya kutumia programu yake. Kwa kutumia data inaweza kuonyesha kwenye ramani ulinzi wa anga wa Urusi, rada pamoja na mifumo ya ulinzi ya kielektroniki, na huonekana kama ramani ya nchi. Kadiri mistari katika ramani inavyokoza ndicho kiashiria kuwa ulinzi wa anga ni mkubwa katika eneo hilo, na maeneo hayo tayari yametambuliwa na Ukraini kwa kutumia satellite pamoja na taarifa za kijasusi. Lois Morezi anasema kwamba mpango huo unasaidia Ukraini kupambana na vita vya kielektroniki vya Urusi pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga na kufikia lengo lao. Utekelezaji wa mashambulizi hayo ya masafa marefu ya droni unaratibiwa na mashirika ya kijasusi ya Ukraini ambayo yanafanya kazi kwa siri. Mashambulizi ya droni mara nyingi hufanywa usiku. Changamoto kuwa ni nyingi hudondoshwa na ni chache tu kama asilimia 10 zinazoweza kufikia lengo ndani ya Urusi, na baadhi ya ndege hizo hata kupigwa na mifumo ya anga ya ulinzi ya Ukraini.
Je, Urusi sasa iko hatarini? Profesa Justin Block katika taasisi ya Royal United Service anasema kwamba mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraini yanazua taharuki kwa Moscow. Ingawa Urusi ina ulinzi mkubwa wa anga, bado haiwezi kulinda kila kitu. Anasema kwamba mashambulizi ya masafa marefu ya Ukraini yanaonekana kwa Warusi wa kawaida kwamba serikali haiwezi kuwatetea kikamilifu na Urusi iko hatarini. Ndege zisizo na rubani za Ukraini zimeonekana zaidi ya kilomita 1000 maili 620 ndani ya Urusi zimedunguliwa katika anga ya Moscow. Droni hizo hulenga zaidi maeneo ya kijeshi. Ukraini imeilazimisha Urusi kuondosha ndege za kivita katika kambi na kuzipeleka mbali zaidi na kupunguza kasi ya mashambulizi yao. Picha za satelaiti zimeonyesha jinsi ndege zisizo na rubani za Ukraini zilivyofanikiwa kuharibu jengo kubwa kwenye kambi ya anga ya Urusi. Mpango wa Ukraini. Wanasema Ukraini inaamini kwamba inaweza kufanya zaidi kwa msaada wa silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na nchi za Magharibi, lakini hadi hivi sasa washirika wamekataa maombi ya Kiev. Bado kuna hofu ambayo inaendelea hasa huko Washington pamoja na Berlin kwamba kushambulia ndani ya Urusi kunaweza kuingiza Magharibi katika mzozo huu, lakini hilo halijazuia makampuni ya Magharibi pamoja na fedha kusaidia Ukraini. Kwa kiasi kikubwa Ukraini bado inalazimika kutegemea juhudi za watu wa nyumbani, ikiamini kupeleka vita nchini Urusi ni ufunguo wa kushinda vita hivyo. BBC imezungumza na kampuni moja ya Ukraini ambayo tayari inatengeneza kombora jipya ambalo ni mara 10 kwa bei nafuu kuliko kombora la Storm Shadow lililotengenezwa nchini Uingereza. Licha ya mashaka ya nchi za Magharibi, Ukraini inapanga kuongeza mashambulizi yake dhidi ya Urusi. Sela Mars anasema, unachokiona sasa si chochote ikilinganisha na kile ambacho utakachokiona mwishoni mwa mwaka. Licha ya mashaka ya nchi za Magharibi, Ukraini inapanga kuongeza mashambulizi yake dhidi ya Urusi. Msemaji Ceres Martin anasema kwamba unachokiona kwa sasa sio chochote kabisa ambacho utakachokiona mwishoni mwa mwaka huu.